Neno moja mimi ninajua, nalikuwa kipofu na sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. You know that sometimes unakutana na Mungu, watu wanakuuliza huyu ni Mungu mgani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanauliza huyu Mungu mgani huyu ambaye amekuponya macho, ambaye amekununulia shamba Yaani watu wakiona umenunua shamba wanauliza huyu ni Mungu mgani amekufanyia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa amezaliwa kipofu. Hao watu wamekuwa wakimuona akiwa kipofu. Now when you have an encounter with Christ, your life doesn't remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No, nataka tusemezane. Mimi dakika zangu 4 zinaisha. Sasa hii ikikupita unangoja gari nyingine bana. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba mimi sijui kama huyu mtu mnasema ni mwenye dhambi. But kitu moja najua, nilikuwa kipofu sasa nina amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Amenitendea mema. Yeah. Watu wanauliza biashara, wewe umetoa wapi pesa ya kuanza biashara? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanauliza mtoto wako aliendaje university? Hebu tuambie, kwani umeanza kuomba mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mahali leo kwa ibada. Watu mahali tu nimekuwa kwa ibada. Nikaona wanasengenyana, wanasengenyana. Hii mavazi ya kwenda mbinguni. Nani alikwambia mavazi ya mbinguni leo? Nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Tunavaa tu kustiri uchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia mtu hapa, wakati unakutana na Kristo, maisha yako haibaki jinsi ilivyo. Haleluya. Angalia wana boda boda leo hii. Nani alijua kwamba mwana boda boda angehubiri injili? Hey, nani? Ati mwana boda boda atoke huko afunge kazi saa 11. Hiyo ni masaa ya rush hour. Hiyo ndio masaa tunaingizaga pesa kuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachukua pikipiki yangu ninaweka pale. Naenda kupiga ibada kwa street. Sijaruka kichwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimetambua siri, kuna siri katika maombi. Kuna siri katika injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa ni yule mtu aliyekuwa kipofu ambaye Mungu aligusa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoguswa maisha yangu na mimi nikaamua niguse maisha ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanauliza huyu Mungu mgani ambaye amekununulia gari ambaye sasa unaona Sasa mimi niko na jibu na mimi na wajibu ni Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Yeah. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. So I'm here to tell you that kuna Mungu ambaye hubadilishia watu majira. Bwana Yesu asifiwe. Semezani na mimi. Kuna Mungu ambaye hubadilishia watu majira. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona leo naweza simama hapa kuhubiri, bado ninatembea baby step. Bado niko kwa baby step. Haleluya. Lakini ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mnasema yule jamaa yule tulimuona mahali. Tulimuona mahali. Na leo hii nimekuja kuambia watu kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi. Hakuna kitu gumu. Hakuna kitu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nini? Nikisema hivyo nataka wale nimekuja nao kujeni huku tunamalizia hii. Tulikuwa tunafanya live recording leo. So tumeingia kuchelewa kwa maana tumekuwa na live recording mbili tulikuwa tunafanya leo. So mnatuia radhi. Hatujazoea kuja ibada kama tumechelewa. Sisi sio viwango vya maseleb, sisi hufika mapema sana. Kwa hivyo mtusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja ambaye ako hapa, Obson ako area. Peni hao watu mic. Nataka asalamiane alafu akae chini. Huyu hata afanyange mambo mengi, salamiana tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwanza tunaomba msamaha sababu ya kuchelewa. Tulikuwa ibada na bado tunaenda ibada. Bwana apewe sifa, lakini tume.